Na viongozi wa Mlima Kenya Mashariki wametoa wito kwa wanasiasa kusitisha vita vya kisiasa na kuangazia utoaji wa huduma na maendeleo. Viongozi hao wameshutumu baadhi ya viongozi kwa kujihusisha na vita vya urithi na ukuu, wakisema vitasaidia tu kudumaza maendeleo. Hasa wamekosoa vikali njama ya kutaka kumng'atua mamlakani Naibu Rais Rigathi Gachagua.
Sasa wakati huu Gachagua kama naibu wa rais ameona ukweli na ndio akasema hata yeye ameungana na ile tunasema one man one vote one shilling. Sasa kusema one man one vote one shilling, sababu ni mambo ambayo yalikuwa upande huu wetu wa Mlima Kenya, wengi wakamuonea mbaya, na ndio sababu akasema watamuondoa.
Hii vita ya kila siku, ukitokelezea mahali uko na mipango ya kwenda kutengeneza mikutano usiku kumpiga naibu rais, my friend, my friend, if you must fight somebody, try another one. Wachana na naibu wa rais, wafanye kazi wakiwa na rais wa jamhuri, ndio tuweze kuona maendeleo. We realize development in the next 3 years. That is all what we want.
The more we are divided, the more we keep losing on the development. They are the things you promise. The issue of the revival of coffee, the issue of the revival of tea, the issue of the revival of the milk industry. Mr. President, that is not going to be achieved until there is unity, until the people of Mount Kenya speak in one voice, the people of the country speak in one voice. If Gachagua is the one who is bringing that disunity, let him go home.